Hili jambo ni katika milango ya kimiamala ya hatari sana, lakini nitajaribu kutoa ufafanuzi ambao Al-Allamatu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake ametoa ufafanuzi huu na fatawa zake kuhusiana na mali ya haramu. Kinachoelezwa na ulama wetu, mali ya haramu asili yake, mali ambayo imechumwa katika msingi wa haramu haikubaliki kwa Allah na wala haifai kuifanyia qurba katika qurbat, haifai kuifanyia ibada katika ibadat, bimaana ukatasaddaq nayo au ukagharamika na mali kama hiyo kwenye mambo ya kiibada kama ulivyotoa mfano safari za haji na umra. Asli mali hiyo haikubaliki. Limadha? Kwa hadithi ya Mtume alayhi salam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, na misingi mingine ambayo inaendana na hadithi hii. Lakini wanachokieleza ahlul ilm, mtu akiwa na mali ya haramu lakini imechanganyika na mali ya halali, si watu wote mali yake yote ni ya haramu. Kuna mali ameichuma kwa misingi ya haramu na kuna nyingine ameichuma kwa misingi ya halali, akawa na mali kama hii. Ulama wanasema ikiwa ana uwezo wa kupambanua, in istataa an yumayyiza fi malihi ma huwa halal wa haram, ikiwa ana uwezo wa kupambanua katika mali yake kwamba mali hii, mtaji huu, kiwango hiki ni kile cha haramu na hiki ni cha halali, basi wajibu wake ni kupambanua, abakie na ya halali, wa an yatakhallasa min mali alharam, na ajivue na ile mali ya haram. Kutakhallas na mali ya haram kama tunavyoelezwa na Ahlus Sunna, sio kutoa sadaka. Kutakhallas ni kuipeleka katika masharii al-amma, mambo ya kijamii, kajitoe kajenga mabarabara huko, kajenga mahospitali huko, bila kuamini kwamba unapata thawabu, kwamba umeitoa ukaipeleka huko, kajenga machemba, mitaro ya mavi, wape wajenge watu wasiweji huko, unatakhalas nayo bila kuamini kwamba unapata ujira wowote. Ikiwa unaweza kupambanua haramu itoe, na ikiwa hawezi kupambanua kwa 100%, lakini kuna nisba fulani anaweza akapambanua, basi anaruhusiwa kujitahidi kwa kiwango ambacho anaona kwamba hichi ndio cha haramu, ajitahidi kwa kadri ya maarifa yake kupambanua kile ambacho anakumbuka kwamba kwa kiwango hiki hichi ni cha haramu, hata kama hana 100%, ajitahidi katika hilo, na kile ambacho ijtihadi yake imekomea atakhalas nacho, pia akiangamize katika mambo mengine yasiyokuwa ya kidini, na ile ambayo ijtihadi yake inamuonyesha ni ya halali yabaki nayo. Sasa ikiwa ameshindwa kutamayaz kabisa baina alhalal wal haram, kashindwa, hajui ya halali ni ipi na ya haramu ni ipi, imechanganyika, haipambanuki, falwajibu an yatakhallasa min aljamii, wajibu wake ni aachane nayo yote, aanze upya, kwa sababu ya maneno ya Mtume alayhi salam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halal na haramu kuna mambo yenye kutatiza. Sasa tukapewa maelekezo, atakajiepusha na mambo yenye kutatiza, huyo atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Lakini man wakaa fi shubuhat wakaa fi madha? Wakaa fi alharam, huyo atakuwa ameingia katika haram. Kwa hivyo ikiwa huwezi kupambanua, takhallas na yote. Hii ni hali ya tatu ambayo wanaizungumza maulama wetu ahli sunnati wal jamaa. Allahumma, isipokuwa sasa ikiwa mali ile imetofautiana njia ya kuipata, ikhtalafa aljiha, ili ni jambo jingine sasa. Labda mzazi mathalan alikuwa na mali kama hii ya haram au imechanganyika halal na haram, ameshindwa kupambanua, jawabu ni kwamba itakuwa ni ya haram, lakini yakafa sasa, yeye ndo walioichuma, kachuma kwa haramu, alafu wale warithi wake wanakuja kuipata kwa mirathi. Ikhtalafa aljiha.
Kwa upande wa warithi itakuwa ni halali ile, kwa sababu wao hawajapata kwa haramu. Hiyo haramu na baki nao baba yao huko. Ni kama vile mzazi wako jitu la riba, ikhtilafu aljiha, wanatoa wanachuoni mifano. Unajua kabisa baba yako huyu ni mtu wa riba, pesa zake ni za riba, mzee huyu, biashara riba, na wewe ni mtoto huko nyumbani hujaweza kujitegemea, yeye anatoa matumizi pale nyumbani. Vipi ya hukumu ya kula wewe? Kula, ikhtalafa aljiha, riba ni yake, mimi nimekula haki yangu kutoka kwake. Mimi hapa nakula posho, yeye anatakiwa nilee mimi. Ikhtalafa aljiha, mimi ninakula posho ambayo ni wajibu kwangu kuchukua, yeye na riba yake huko. Allahumma ile utakapojiweza. Kwa hivyo huwezi kususa nafaka na wewe ni mtoto mdogo, kwa sababu mzee wako anafanya kazi ya riba. Una haki ya kula, ukiweza kujitegemea ukampa nasaha na ukaachana na mali yake, hadha aula. Lakini ukiwa hauna namna, ndio anayekulipia ada hiyo, ndio anayekutibia, yeye ana haki ya kukutibu. Yeye yake ni ya riba, lakini ile yale matibabu yako yaliyogharamiwa na pesa yake kwako wewe ni halali. Tumeelewana eh? Kwa hivyo shekhe bwana, hizi mali za haramu moja kwa moja au mali ambazo zimechanganyika baina ya haramu na halali hazijapambanuka, unatakiwa umalizane nazo na hazifai kuzitumia katika ibada yoyote wala kutolea sadaka. Na lau ukitoa ni katika masharii amma, na usiitakidi kwamba unapata thawabu katika jambo lile. Hii ni baadhi ya miongozo ambayo wanaitoa wanawachuoni katika hizi mali zetu. Sijui umenielewa kidogo? Haya, ongeza. Sawa. Sawa. Hapo kuna mambo mawili. Ukitaka kuondoa ni jaiz hiyo kusafisha dini yako, lakini ukitaka kubaki nazo ile haramu kuifanya wewe, ndio ikhtilafu aljiha. Unaweza zikawa ni zako wewe ukamwombea msamaha mzee, sio umenielewa? Lakini ukitaka kujitakasa nazo utajitakasa kwa sababu ya mzee wako, kwa maana hizi tunaziangamiza hizi, na Allah amghufirie kwa sababu ulikuwa unajua. Lakini je, ikiwa mzazi alikuwa na mali, anafanya kazi zake huko, nyie mkaja mkarithi mali yake, ile mali mlioirithi nyinyi kwa upande wenu kutoka kwake ina haramu? Kutoka kwake yeye ina haramu, mna haki ya kurithi, lakini yeye kaichuma kwa haramu. Njia zikibadilika, mna khiari ya kutakhalas au kubaki nazo. Umeelewa mzee wangu? Sasa kwenye hiyo kadhia yako hiyo, ukitaka kutakhalas na mali ya haramu, kama ule mtaji wa milioni 16 ambao waliuacha mzee kwa haramu, usuluhu wa furuuhu haram. Sasa hapo inakuwa msingi wake na tawi lake. Ule msingi na faida ni 600, igaragaze ipeleke kwenye TARURA huko katengeneze lami. Ndugu zangu, tukifungulia huu mlango hapa tutatoka asubuhi hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.